Sana. Nichukue nafasi hii kumkaribisha Pastor Julius Temba, karibu useme na watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kuahidi tu ni ndani ya dakika 25 tutakuwa tumetoka. Utulie, najua ni muda wa jioni, ratiba inasoma nyumbani kichwani mwako, lakini naomba unisikilize kwa hizi dakika 25. Somo la leo lina kichwa kilichoandikwa Birika la Matao Matano. Bado lina msisitizo katika kumsubiri Yesu anayekuja mara ya pili. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 5, kuna sikukuu iko pale. Unajua napenda sana kuzungumzia mambo ya sikukuu kwa sababu tuko kwenye sikukuu. Kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, Biblia imeandika. Na hiyo sikukuu nayo Yesu alikwenda kusherekea katika hiyo sikukuu. Naomba nifungue kitabu cha Yohana. Fungua nami kitabu cha Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5 anasema katika Yohana sura ya 5 anasema, samani kidogo nitafute hapa. Yohana sura ya 5 fungu la kwanza. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akaponywa ugonjwa wote uliokuwa umempata. Tunasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 5. Ilikuwa ni sikukuu na Wayahudi, tena ilikuwa siku ya Sabato. Wayahudi walikuwa wanashuka kwenda kwenye hiyo sikukuu. Walipokuwa wanaingia katika mlango wa hekalu, lile hekalu lililojengwa na Suleiman, lilikuwa limejengwa upande mmoja kulikuwa kuna mahali wanapaita mlango wa kondoo, na upande wa pili kulikuwa kuna hilo birika. Sasa Biblia imeandika birika, ila wewe unaye soma Biblia usichukulie ni birika kama lile la chai. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza ni inaitwa pool au bwawa, kama yale mabwawa ya kuogelea. Wangapi wanajua kitu kinachoitwa swimming pool? Kwenye lilikuwa bwawa la namna hiyo, lakini hilo bwawa lilikuwa limetengenezwa kama jinsi unavyoona kwenye ukumbi wa huu mkutano hapa, na hizo nyumba, hilo kanisa hapo na hiki kibweta. Kwa hiyo hilo bwawa lilikuwa limezungukwa na majengo kama haya, na hayo majengo yalikuwa matano. Yaani unaposoma nasema matao matano, kama kuna mtu ameenda hospitali tunaweza tukasema wodi tano, zile wodi za wagonjwa. Na zilikuwa zimetengenezwa kama jinsi hapa palivyo. Kulikuwa kuna baraza na vyumba vya kulala watu. Na kulikuwa kuna imani inayotembea kwa Wayahudi kwamba Pale lile birika au kile kisima kilipokuwa kama hapa hivi, basi wakati fulani malaika alikuwa anashuka kutoka mbinguni kuja kuingia kwenye yale maji. Kwa hiyo yalikuwa yanakuwa na sauti kama maji yanayochemka. Hawa wagonjwa walioko kwenye haya matao au hizi wodi, ilikuwa ni spidi ya mtu kukimbia kwenda kuingia kwenye hayo maji, kwa sababu ajabu la hiyo birika au hicho kisima ni kwamba wa kwanza tu anayeingia anapona. Lakini ukifuatilia wanahistoria wanasema walikuwa wanakufa wengi kwa sababu wagonjwa walikuwa ni wengi. Wakati wanapokimbilia kwenda kujirusha kwenye maji wanakanyagana, wengine wanakufa. Kwa hiyo anaweza apone mmoja, wengine wafie hapo. Na hilo birika lilikuwa likitibuliwa mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo mtu anakaa ameweka tumaini kwenye hilo birika mwaka mzima, lakini pia hana uhakika wa kuwa wa kwanza. Hilo lilikuwa ni tatizo lingine. Yale maji sasa, watu wote wakaweka tumaini pale. Kwa hiyo ni watu gani waliokuwa wanaletwa kwenye hilo birika? Ni wale wagonjwa ambao wameambiwa kutoka nyumbani kwao, au madaktari wamesema huyu hana namna ya kupona, labda apelekwe kwenye birika la Bethzatha, labda muujiza utatokea. Au wale wagonjwa ambao wamekaa muda mrefu bila kupona wanapelekwa pale. Ndio maana hapa kuna huyu mtu ambaye anarekodiwa kuwa aliletwa hapo na ndugu zake miaka 38 yuko hapo, maji yanatibuliwa, hawezi kupona kwa sababu hakuna mtu wa kumsogeza kwenye hilo birika. Na liliwekwa hapo, kulikuwa kuna hekalu limejengwa kama jinsi unavyoona hilo kanisa hivyo. Alafu huku upande huu kuna mlango wa kondoo, upande wa pili kuna birika, alafu hii ni njia ya kuingia hekaluni. Kwa hiyo watu walikuwa wakitoka huko majumbani kwao kuja hekaluni, lakini kabla ya kuingia hekaluni, kama alikuwa ana dhambi zozote ambazo anataka kuzitubu, alikuwa anapaswa kwenda kwenye ule mlango wa kondoo, kwa sababu pale kwenye mlango wa kondoo kulikuwa kuna wafanyabiashara wanaouza kondoo pale, makusudi ili kwamba yule mtu ambaye hana kondoo nyumbani anakuja na hela yake, anamlipia yule kondoo, alafu anapewa yule kondoo. Jirani yake kulikuwa kuna makuhani, anafanyiwa ile ibada ya upatanisho ya dhambi zake, alafu hapo ndio anaingia hekaluni. Lakini pia upande wa pili kulikuwa kuna wagonjwa wamewekwa hapo, ili kwamba wale wanaokuja hekaluni wakiwa na huruma pia wanaweza kwenda kuwasaidia chakula na vitu vingine pale. Kwa hiyo kulikuwa kuna namna wanachanga fedha kwa ajili wale wanaokaa kwenye lile birika lenye wodi tano au kisima chenye wodi tano. Wakati wanaposubiri maji yachemke, walikuwa wanahitaji kula. Kwa hiyo kuna namna pia hata serikali ya Kirumi ilikuwa inatoa posho kidogo ili wakae pale, kwa sababu ni watu useless, wameshindikana huko nyumbani kutibiwa na hawana tumaini lingine. Tumaini wameliweka kwenye birika ili kwamba kama watabahatika basi wapone. Wale birika mimi huwa naliita sio birika la uponyaji, mimi nasemaga lile birika ni la kichawi. Hata zamani nilikuwa nikifundisha watu, nenda birikani, nenda birikani. Baada ya kujifunza hili somo kwa undani kupitia roho ya unabii, tena kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, nikagundua kwamba nilikuwa ninakosea kuwafundisha watu waweke tumaini kwenye birika badala ya kumhubiri Yesu anayeokoa. Na wao walitazamishwa, matumaini yao yote yakakaa kwenye birika. Kwa hiyo wanakaa miaka yote hapo wanasubiri maji yatibuliwe. Na siku hiyo Wayahudi wamekwenda katika hekalu. Kulikuwa kuna mlango ambao Mafarisayo walikuwa wanaingia, walikuwa hawapiti katika mlango wa kondoo wala hawapiti katika ili birika ili wasinajisiwe na wale wagonjwa.
Kwa hiyo walikuwa wana mlango wao special wa kuingilia hekaluni, wataalamu wa maandiko. Yaani ngoma hii ukijaribu kuiangalia Pastor Mchome, wale wataalamu wa maandiko hawataki kunajisiwa huku kwenye kondoo na wenye dhambi, wala hawataki kuingia kwenye birika wasinajisiwe na wale waliopooza na wagonjwa wengine. Wao walikuwa na mlango wao wa kuingia wakiwa wamevaa zile nguo zao nadhifu. Yaani ukisikia Yesu anasema msiwe wanafiki kama Mafarisayo wanaosali sala ndefu sokoni. Nilijaribu kuangalia mwalimu wangu mmoja siku moja alituambia fanyeni research muone. Alikuwa ni mwalimu mmoja anaitwa Achiga, nikiwa kule Bugema. Baada ya kuja kufanya research, Farisayo bana alikuwa akifika sokoni kama siku ya soko. Akifika hivi kila mtu anasema jamani, Farisayo anapita, uruhusiwi kumgusa, utamnajisi. Kwa hiyo watu wote wanakaa pembeni. Anafika pale kama ananunua nyanya ananunua, akishanunua anasimama, Mungu ninashukuru kwa kunipa pesa ya kununua nyanya. Wengine wanasubiri Farisayo afanye shopping. Anaenda mbele kidogo, akisogea hapo, akinunua kitu anamshukuru Mungu hapo hapo, mtakatifu. Watu wako pembeni. Akishamaliza kununua vitu ndio mnaingia changanyikeni tena. Kwa hiyo walikuwa ni watu waliojitenga wakijiona ni watu maalum, lakini Yesu akafunua mioyo yao kwamba ni waovu kuliko hata wale ambao ni waovu wa mitaani. Sasa katika tukio hili mimi nataka nikujengee hoja hapa. Wakati watu wanakuja, alafu wale ambao wana dhambi zao wanataka kutubu, wanakwenda kwenye mlango wa kondoo, kama pale aliko Ntegenjwa dada yangu anauza kondoo. Unanunua kondoo, unaenda kwa kuhani, unamshika kichwa, unatubu dhambi zako, yule kondoo anachinjwa, wewe ndio unafaa kuingia hekaluni. Wanasahau kwamba huyu kondoo anamwakilisha Yesu ambaye tayari yuko huko mtaani akihubiri Injili, lakini hawataki kumsikiliza. Badala ya kumsikiliza Yesu huko mtaani wapone, wao bado wanakomaa na kondoo. Alafu wanaingia hekaluni. Lakini ana ubinafsi huyu, kwa sababu kama ameleta kondoo asamehewe dhambi, anasahau upande wa pili kuna wahitaji wanaohitaji sadaka. Na hapa nataka nikwambie, pamoja na kutoa sadaka ya kambi, pamoja na kutoa sadaka ya ujenzi, pamoja na kutoa sadaka ya vitabu, nenda mtaani wiki hii, tafuta mhitaji mmoja, kampe sukari, kampe chochote, alafu usubiri mwakani kuja kutoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pamoja na yote tutakayofanya hapa, weka pia na ya huyo maskini wa mtaani. Na mtembelee kabisa, useme leo nimekuja na familia yangu, nina kilo 10 za mchele hizi hapa, nenda kale, kwa sababu hata hivyo umekula sana kwenye kambi hili. Na usimwangalie kwamba ni wa namna gani yoyote, wewe nenda katoe. Lakini usitoe sehemu ya sadaka yako, usitoe sehemu ya zaka, usitoe sehemu ya chochote utakachokitoa hapa. Fanya hivyo mwakani uje utoe ushuhuda kwenye kambi hii. Saumi na mimi Mungu ananifanyia miujiza kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu siku hiyo akaja kwa kuchelewa. Anapokuja kwa kuchelewa, anashangaa watu wanakomaa na kutoa kondoo wakati yeye ni kondoo halisi amefika. Alafu hakuhangaika na hao wa kondoo huko, kwa sababu kuna wafanyabiashara wanaofanya biashara ya kondoo huko, hakuhangaika nao. Akafika kabla ya kuingia hekaluni, interest yake kubwa akasema kuna hawa waliotelekezwa wakaja kuachwa hapa kwenye birika, kwenye hizo ward, hayo matao matano, kuna watu wana shida humu, ngoja mimi niingie nikawaone. Kwa hiyo interest ya Yesu, nataka hiyo interest yako. Kabla hujaja kanisani siku ya Sabato, unapaswa ufikirie kwanza, ninakwenda kumwabudu Mungu aliyenipa uzima. Kuna wengine wala sio ya hao waandishi wa Biblia, yalikuja kuongezwa baadaye. Kwenye Biblia ya Kiebrania hayapo, kwenye Biblia ya Kigiriki hayapo, yalikuja kuongezwa baadaye. Kwa hiyo hiyo ni njama ya shetani, hayapo. Kwa hiyo hakuna habari ya malaika kutibua maji, ulikuwa ni ushirikina wa shetani kusababisha watu waweke tumaini kwenye birika na wasiweke tumaini kwa Yesu.
Na ndio maana alipokuja akakutana na huyu mtu wa miaka 38, anamwambia unataka kupona. Huyu jamaa hana story na Yesu na amesikia habari zake. Yeye anamwambia Yesu birika. Yaani ni kama anataka kumwambia Yesu, huna uwezo wa kuniponya, wewe nibebe tu au kae na mimi. Siku shetani akitibua maji unikimbize kwenye birika. Tumaini la mgonjwa liko kwenye nini? Na Yesu akasema hapana, huyu nitamponya. Anamuuliza swali, ngoja nilicheki hili swali. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Hujaulizwa unataka kutiwa birikani? Umeulizwa unataka kupona. Ndio maana leo kuna wasabato wanaenda kwa Mwamposa wanapewa chumvi, badala ya Yesu wanapewa chumvi. Imani yao wameiweka kwa Mwamposa, imani yao wameweka kwenye chumvi, imani yao wameweka kwenye vitambaa. Hata wakati wa ishu ya babu wa Loliondo, wasabato walipanda mabasi kwenda kule Loliondo kutafuta dawa, wanaweka tumaini kwenye kikombe, wanamwacha Yesu. Hatuna tofauti na huyu mtu aliyemwambia mimi nahitaji kuingizwa birikani tu. Sasa Yesu alipoangalia akaona huyu nataka kumsaidia, miaka 38 amekaa hapa alafu haelewi. Ndipo Yesu akamwambia, simama ujitwike godoro lako uende. Kwa amri na mamlaka aliyompa yule jamaa aliyaelewa. Alipoanza kusimama, mishipa yake na damu ikaanza kutembea kwenye mwili, ghafla akasimama. Pastor Mchome, wakati anasimama kulikuwa kuna viwete wanaona akifanyiwa hilo jambo, kulikuwa kuna waliopooza wanaona anafanyiwa hilo jambo, kulikuwa kuna vipofu wanasikia akiambiwa, lakini kwa sababu bado wanauona muujiza, mwenzao anafanyiwa muujiza, lakini hawamwangalii mtoa muujiza, wameweka imani kwenye birika. Hakuna hata mmoja aliyemwambia Yesu, na mimi niko hapa. Yesu aliposimama pale akaona ameshamponya huyu jamaa, akaona basi. Ndipo Yesu akasimama zake akaingia hekaluni. Hakuhangaika na wale wa mlango wa kondoo, kwa sababu bado wanakomana kondoo wakati Yesu yupo. Kuna watu hapa mnang'ang'ana na vitambaa vya nini wakati Yesu yupo? Mpo. Unazunguka mji huu, yani msabato kabisa, unaenda hapa na hapa, ukisikia kuna uponyaji mbio, unaenda kufanya nini? Yesu akaingia hekaluni na yule jamaa akabeba godoro lake. Alivyoshuka, kwa sababu ule mlango ulikuwa namna hii, upande huu mlango wa kondoo, upande huu birika, huku kuingia hekaluni. Wakati Yesu anafanya hivi, Mafarisayo hawaelewi kinachoendelea, kwa sababu wao hawataki kunajisiwa, wako huko. Na ndio maana walivyomwona jamaa anaingia na godoro wakamfuata chap, wewe umeingiaje huko? Sasa muujiza unafanywa huko nje, nyie mnakomana ibada huko kanisani na mnamwacha kiini cha ibada huko nje. Hii naomba Mungu akusaidie uielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yesu alipoona jambo hilo akaingia. Yule jamaa anashuka hivi, badala kwa kuwa ameponywa miaka 38 hajaingia hekaluni, badala ya kusema ngoja nichape mwendo kwenda mtaani, akasema ngoja niingie hekaluni. Anaingia huko hekaluni, ndugu zangu, hilo godoro limelaliwa miaka 38 limekuwa chapati, mkojo hapo hapo, kinyesi hapo hapo, si amepooza? Nani anayemtoa mavi? Kila kitu kiko hapo hapo. Alafu anaingia nalo hekaluni, alafu yeye mwenyewe ni mchafu, lakini muujiza ni kwamba alikuwa amepooza, anatembea. Wale jamaa mle ndani, badala ya kuona muujiza wa Yesu wamtukuze Mungu, wao wanakomana huyu jamaa. Hata najaribu kuangalia, huenda alienda hivi akakaa kwenye benchi moja na jamaa hivi, amekaa hapa hivi, jamaa anashika pua hivi, inabidi tu amwambie unavunja sabato, ututoke na liharufu hapa.
Mimi nakwambiaje, hata kama una dhambi ambazo zinanuka, kijiji kizima kinakusema, ili mradi umekutana na Yesu na amekuokoa, ingia nazo humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Maria Magdalena si ameingia? Simoni anamuona ni mdhambi, kahaba mkubwa, lakini Yesu anamuona ni wa thamani. Nenda humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akaingia ndani, walipoanza kumhojihoji wakamwambia, wewe nani alikwambia? Akasema, aliyeniponya ndiye aliyeniambia jitwike godoro ufanye nini, ili mradi yeye ndio kaniambia mimi nakaa. Wakamwambia huyu mtu yuko wapi? Akamtafuta tafuta, hakumuona. Yesu alijificha ili wasije wakamsumbua, kwa sababu hakumtaja Yesu. Na hapo sasa ndipo Yesu baadaye akakutana naye akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi. Na mimi kwenye kambi hili nakwambia, angalia, umeponywa kwenye kambi hili, usirudi tena kutenda. Tusimame. Kuna wimbo wa namba 121, naomba yule mwimbishaji aje atuongoze. Kwenye kambi hili nataka ukutane na mguso kama ule wa yule jamaa. Alafu na sisi pia tusiwe kama wengine, tukiona wengine wanapokea uponyaji alafu sisi tubaki na yale mambo yetu ya zamani. Katika wenye dhambi mimi ni mkuu wao. Huyo ni Paulo alisema. Paulo akiangalia huko alikotoka, jinsi alivyokuwa akilitesa kanisa, hasikii hafanyi nini, lakini mwisho akasema katika wenye dhambi mimi ni mkuu wao. Na namtafuta mtu jioni ya leo yule anayesema katika wenye dhambi, na yeye kama nilivyo mimi mdhambi, jinsi alivyonitoa kwenye mataptap, kwenye shimo la takataka, kama mtafuta makopo anapoingia kwenye takataka akakuta koroboi, akaitengeneza akapata taa. Na hivyo ndivyo Yesu alivyonifanya maisha yangu. Natamani akufanye na wewe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa ni mguso wako, unaimba kwa furaha, ubeti ule wa mwisho, piga hatua hapa, mchungaji Mchome pamoja na mimi tutakuombea. Karibu tuimbe wote.
Katika wenye dhambi mimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu niupate uzima. Pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililonitafuta, ingawa sikupenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama. Ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Unaweza ukatafuta mahali ukapiga magoti kama utaweza.
Mungu wetu na Baba yetu ishie mahali pa juu mbinguni, asante sana kwa sababu uliruhusu Yesu akanyage hii ardhi, na baada ya kukanyaga hii ardhi akaonesha upendo wa hali ya juu kwa sayari hii ya dunia. Ni picha tunayoivuta ya hawa watu ambao walikaa mule ndani. Sisi makuhani au huenda leo tungesema wachungaji na washiriki, tukiwapita wakiendelea kuteseka. Lakini wewe ulipokuja ulienda moja kwa moja kwao, na kupitia kwao kwako akapata mwanga mpya huyu mtu. Alafu tena kama haitoshi anakutukuza, bado tunamtilia mashaka. Baba, nimejua kabisa ya kwamba Yesu wewe ni mwenye upendo na huruma. Wewe unatujali na wewe unatupenda. Na katika kujali kwako na upendo hutaki yeyote apotee. Tumepiga magoti jioni hii ya leo chini ya kambi hili. Hakuna pingine tunapoweza kwenda isipokuwa ni kwako Yesu. Na kuomba, kama uliweza kumpatia mgonjwa huyu miaka 38 akapona, jioni hii ya leo naomba kila mmoja aliyepiga magoti, Bwana, tuponye dhambi zilizoko ndani ya mioyo yetu. Ulisema tukiziungama wewe uko tayari. Ninaomba Bwana utusamehe. Lakini naomba katika kambi hili, sio sisi tu tuliopiga magoti. Kuna akina baba, kuna akina mama wamewaacha waume zao, wake zao nyumbani, watoto wao ambao wengine wako katikati ya dimbwi la ulevi, wako katikati ya dimbwi la kuvuta sigara, wako katikati ya dimbwi la uzinzi. O Yesu, tunaomba kama ulivyokutana na huyu mgonjwa, kutana na wagonjwa wa kiroho huko nyumbani mahali walipo. Wengi wanaomba kwa changamoto wanazozipitia. Sikia huko mbinguni, katutembelee. Na Bwana, jioni hii ya leo tukaokolewe sisi na ndugu zetu, tukaokolewe na watoto wetu, tukaokolewe na wenzi wetu, tukaokolewe na vijana wetu, tukaokolewe na wanakwaya, tukaokolewe na wazee wa kanisa. Baba, kila mmoja tusikie sauti inayosema niko pamoja na wewe. Muujiza huu naomba usiishie tu katika muujiza wa kiroho, lakini uishie katika muujiza wa uponyaji wa kimwili. Kuna watu kila wakati wanalia, Yesu, naomba katika kambi hili zungumza na ukajibu maombi yao. Jibu maombi ya mama huyu, jibu maombi ya baba huyu, jibu maombi yetu na utukubali, maana tumekuja kwako. Misha anapomalizia, sikia maombi yetu jioni ya leo, sikia kuomba kwetu, maana tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Baba, ninashukuru kwa maombi ya mtumishi wako Mchungaji Mchome. Mimi ninachokuomba katika kambi hili, jidhihirishe na miujiza yako mbalimbali iweze kuonekana, ili watu wako waokolewe, kwa maana ni watu wanaokuamini. Yule muovu umpige vita kabisa, asikanyage katika viwanja vya kanisa hili wala katika nyumba za watumishi wako. Tutakapotoka tuseme hakika kama sio Bwana, Israeli na aseme sasa. Tunaomba tukiamini umetusikia, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, amen.